Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah tabaraka rahmani. Ndugu zangu wapenda kheri, tunamshukuru Allah tabaraka rahmani. Josh uone zege, ndugu zangu wapenda kheri, jana tarehe 12 na leo tarehe 13, ndugu zetu mafundi wetu Waislamu wenzetu wanaendelea kuchanganya zege na ndani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka rahmani, kazi inaendelea mashaallah. Kama mnaona vijana Waislamu wenzetu, ndugu zetu, mafundi wetu, wengine wanamwaga zege, wengine wanatengeneza levo nzuri kwa ajili ya zege mashaallah. Kazi kuanzia jana mpaka leo tunamshukuru Allah tabaraka rahmani, kazi inaendelea. Lakini masikitiko makubwa ndugu zangu, jana tumeanza mchango wetu rasmi, imepatikana shilingi 40,000. Kwa hiyo hawa ndugu zetu na hawa mafundi imekuwa kidogo inawapa wakati mgumu sana. Leo ni siku ya pili, siku ya Jumatatu. Tunaomba ndugu zangu wapenda kheri, tunaomba ndugu zangu Waislamu wenzangu tuchangie pesa ya mafundi, lakini zoezi la kokoto kwa ukubwa wa msikiti, na huku kuna sehemu ya wakina mama. Sehemu ya wakina mama watakuwa ni miongoni ya kufanya ibada zao. Nadhani mnaona sehemu ya wakina mama yote hii. Lazima tupate loli lingine moja, thamani yake ni 950,000 kwa ajili ya kukizi mahitaji kule wakina baba, huku wakina mama. Kokoto hizi gari moja alitotosha kwa ukubwa na huu msikiti ulivyo. Ndugu zangu wapenda kheri, ndugu zangu mnaonisikiliza, alhamdulillah tunamshukuru Allah, kazi inaenda vizuri. Sasa hivi ndugu yetu fundi wetu Sheikh Omar, mashaallah tabaraka rahmani. Kama unavyoona ndugu zetu, zege linatengenezwa katika mazingira mazuri na katika quality nzuri wa hali ya juu. Nadhani ndugu zangu mnaona alhamdulillah kazi inaenda vizuri. Tunamshukuru Allah. Sheikh Omar, huku naweza kusimama huku?
Nani Naweza kusimamia.
Naruhusiwa? Lakini kama unavyoona huku alhamdulillah zege tunamshukuru Mwenyezi Mungu lipo katika hali kama hii. Kikubwa tuwape nguvu hawa mafundi. Tukisema tuache kwa sababu pesa ya fundi hatuna, mifuko ya simenti itaganda. Narudia tena, tukisema uwezo wa kusema na mafundi acheni, tunao, lakini tukiacha na ili ubaridi na hali ya mvua mvua na umandemande, maana yake mifuko ya simenti itaganda. Watu wametoa sadaka yao kwa ajili vitu vifanye kazi, visikae. Sasa wewe mpenda kheri, tunaomba tusaidie pesa ya mafundi, lakini vile vile tunaomba tusaidie tupate loli moja la mchanga, la kokoto, sio mchanga, la kokoto. Allah atatulipa 5,000, 10,000. Jana mpaka leo tuna 40,000. Tunaomba ndugu zangu wapenda kheri tushikamane katika hili, Allah atatulipa. Hatuna mengi zaidi ya kusema, vijana wanaendelea na kazi. Mwenyezi Mungu akujalie kheri na Allah atulipe. Shukran, asante.